J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Sawa sawa. Tuzungumzie kwa wachezaji wa Simba Sports Club. Mchezaji kama Ahoua anaitwa. Tumeona kiwango ambacho anakionyesha day by day, siku zinavyoenda anazidi yani kuwa anaizoea ligi ya Bongo, lakini pia anaonyesha makali yake. Nini ambacho mnakiona nyie wana Simba kwa mchezaji?
Ya ndo tunahitaji mchezaji anaposajiliwa aje click. Akikliki kuna vitu vingi anakwenda kuiofa club, kwa sababu unapomchukua mchezaji afu akaja yeye ni msomaji gazeti nje, ina maana anaitia klabu yetu sisi hasara. Tumemchukua kwa manufaa ya kuja kuipambania klabu. Tunaona vitu ambavyo anafanya Deborah Fernandez, vitu anavyofanya Charles Ahoua, si ndivyo? Mtu kama Mutale, si ndivyo? Watu kama wakina Hamza ambao ni mzawa lakini anafanya vizuri, amemweka mtu nje pale, unajua? Kwa hiyo haya mambo tunahitaji wachezaji, kila mtu atamani anapopewa nafasi na kocha aoneshe kile kitu ambacho kilisababisha Simba wamuone ni wa thamani kuja kwenye klabu yetu. Hilo ndo jambo la msingi. Hatuhitaji uje pale ufanyiwe majaribio, trial, sijui miezi mingapi, hapana. Ukiingia ukiklik, it's okay, tunafurahi kama mashabiki. Mtu anachokifanya Charles Ahoua ni kitu ambacho sisi tunakihitaji kama mashabiki, na ndio maana tunalinga naye na huwa tunajaribu kumfanyia wasifu mzuri kwamba tumepata mchezaji namba 10 ambaye anakwenda kutupa kile ambacho sisi tunakihitaji. Tulishaishi na watu ambao tulikuwa tunawategemea katika timu. Yaani Chama alikuwa akisimama namba 10, kuna watu wanamzunguka, si ndivyo? Sasa hivi timu yetu hakuna kumtegemea mtu. Timu yote ina focus kwenda mbele, inarudi. Yaani wana rotate kupishana huku na kule, kutafuta mpira ukipotea watoto wanakwenda kukaba, tunamshambulia mpinzani, wanamplace, anafanya makosa madogo madogo, tunaenda tunamweka chuma. Ndio timu inahitajika kufanya hivyo. Mimi bado na imani sana na Simba, lakini kauli yangu bado ni ile ile. Siwezi kuipa matumaini makubwa kwenye ubingwa 24 25.
Amekuwa sasa akiwekewa competition katika mitandao ya kijamii kwamba ameziba pengo la Chama au akilinganishwa na Chama. Hiyo umelipokeaje?
Bado ni mapema. Bado ni mapema kwa sababu mimi brother huaga napenda kuongea fact. Bado ni mapema, mechi moja mbili hatuwezi kwenda kumlinganisha na Chama huyo Charles Ahoua, kwa sababu vitu vingi sana Chama alivyovifanya ndani ya Simba Sports. Huyu mchezaji amecheza mechi mbili tu. Lazima tumpe mtu thamani yake ambaye ametutoa kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi nimeona Chama amefanya makubwa sana, Charles Ahoua bado atakuja kuvifanya, lakini nitakuja kumjumlisha numbers ya kwake na Chama. Nini alichokifanya Charles Ahoua? Ni mchezaji mzuri sana Charles, lakini bado kumkompea na Chama bado ni mapema sana.
Mapema sana hivi sasa.
No. Naweza kukwambia kwamba attempt alizokuwa anazifanya Chama ameshazifanya, kuconvert zile nafasi ambazo alikuwa anazitengeneza. Chama ameshapiga sana mipira iliyokufa, kapiga pieces nyingi sana, katupa magoli mengi sana. Chama ametuvusha kutoka robo na kutupeleka makundi, kaibeba Simba mabegani. Nafikiri kila mwana Simba ana hiyo historia, si ndio brother? Kwa hiyo ukisema kwamba Charles Ahoua kwa mechi mbili niende nikamkompea na Chama, ano, nitakuwa Chama simtendei yake. Chama ni mchezaji mzuri, ana vitu vyake kavifanya Simba. Charles Ahoua ni mchezaji mzuri kwa hiki ambacho anatuonesha kwenye hizi mechi mbili. Tunasema it's okay, tumepata mchezaji ambaye sahihi kuja Simba Sports Club. Lakini no, siwezi kusema kwamba namlinganisha na Chama, bado ni mapema mno.
Kwa maendeleo ya Chama unavyoona ndani ya Dar es Salaam Young Africans, mechi dhidi ya Vital'O ya pili alipewa dakika 90, alionyesha kile ambacho Chama anacho. Mechi ya jana ametokea benchi. Unadhani Mwalimu Gamondi anajaribu kukutengeneza nini ndani ya Chama? Kwa sababu Chama ambaye tumemuona mechi dhidi ya Vital'O ni kama yule Chama ambaye wa Simba. Yaani unaona anacheza na timu, yani timu inacheza lakini unaona Chama yupo na anafanya mambo yake. Kama ulivyozungumza hapa kwamba Simba ilikuwa ikimtazama Chama, ndio kitu ambacho Young Africans kilikuwepo siku ya Jumapili. Lakini jana tumeona kuanza na Chama. Nini ambacho unaona anajaribu kutengeneza Young Africans?
Gamondi mimi namuelewa kwa sababu Gamondi namuelewa kwenye issue ya kufanya rotation ya kikosi. Sababu Yanga na kikosi kipana sana. Wewe ukiangalia, ndio maana nikakwambia kila game Gamondi anaenda na approach ya game ya plan yake kwamba hii game nacheza na Kagera Sugar, hii game nacheza na Simba Sports, hii game nacheza na Azam, hii game nacheza na Singida Big Stars. Kila mechi ina approach yake. Kwa hiyo jana alijaribu kujaza mabeki wengi, akaja akaweka viungo wengi, si ndivyo? Kwa hiyo ni namna gani akaona ile mechi itakuwa na spidi sana, Mechi itakuwa na mgongano sana. Mechi kama hiyo Chama huwa haimuhusu. Either waende wakapondeke pondeke wale wachezaji, Chama anaingia pale kama finisher, si ndivyo? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Na ukubwa wa wachezaji au wingi wa wachezaji ni ubora. Unapotengeneza ubora zaidi ndio unatengeneza kikosi kikubwa cha timu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Gamondi anayo plan B kuhusu wachezaji wake. Sasa Chama kipindi yupo Simba, sisi ndio ilikuwa roho yetu. Leo hii Chama yupo Yanga, haonekani kama Chama ndio kila kitu. Yaani kocha hawezi kuacha kwenda na mfumo wake akategemea kwamba hapana, siwezi kumkosa mtu fulani kwa sababu ya mfumo wangu. Hapana, anaenda na mtu fulani kulingana na approach yake, si ndivyo? Hawezi kwenda na Chama kila mechi, atakwenda kumpumzisha Chama, anaweza pia kamisi hata kabisa asicheze. Hiyo ipo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga wanafanya rotation ya wachezaji ili kutengeneza ukubwa wa kikosi. Hata mchezaji mmoja akija amemiss, basi wasiweze kumremember. Mimi naamini hivyo.
Neno la mwisho, Sam Simba, unawaambia nini mashabiki wa soka? Hivi sasa tuona katika mitandao ya kijamii shabiki huyu ametoka klabu A kwenda klabu B. Tumeona watu wametoka Simba Sports Club kwenda Young Africans, na tumeona pia kuna mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa wanalaani vitu kama hivyo, lakini pia hata kuna mashabiki wa Young Africans wengine wanapongeza, lakini pia wengine wanalaani shabiki wa Simba kutoka Simba kuhamia Yanga kwa sababu labda wanaona mtu kama huyo anahamia akiwa hayupo real, sio shabiki wa Yanga real, ila amekuja kwa sababu fulani.
Mimi shabiki wa Simba. Siwezi kukubaliana na mtu ambaye anatoka upande mmoja kwenda upande mwingine, ana mapenzi ya dhati. Mimi naipenda Simba. Na mimi tu sehemu ambayo moja watu wananihukumu ni kuongea ukweli wa mpira. Lakini mimi najua kuna watu ambao wanafahamu mpira, wananielewa nachoongea, na kuna watu ambao hawajui mpira wanakosa kunielewa. Lakini kusema kwamba mimi nakwenda sehemu fulani, bwana, mimi najua ukiweka mapenzi Dar es Salaam Young Africans kwenye moyo wako, ukiweka mapenzi ya Simba kwenye moyo wako, ni ngumu sana kusema kwamba mimi natoka Yanga naenda Simba au natoka Simba na kwenda Yanga. Ina maana wewe utakuwa mnafiki tu, nafsi yako itakuwa inaongea. Na pia hata katika jamii utakosa imani na watu, watajua kabisa huyu moyo wake huyu wa kinyonga huyu, kubadilika badilika. Una maana huna imani hata na watu ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo wewe unakosa kabisa discipline hata ya maisha yako, unakuwa hauna msimamo. Shikilia kile kitu hata ni kibovu, lakini jaribu kutoa ushauri. Kama hivi ninavyoongea mimi natoa ushauri. Bwana, Simba tunafeli 1 2 3. Sawa dogo, tumepiga kelele na sawa dogo, kweli uongozi wamejaribu kuclear kwamba huyo mtu tunaachana naye. Tumemleta mtu ambaye anaitwa Baba Saa, tukapiga kelele, usio mtu sahihi Simba. Si ndivyo? Sasa mtu kama Kapama, unamuona Kapama. Kapama si alikuwa Simba? Jana kakiwasha. Lakini Simba ina malengo. Inahitaji timu ifike sehemu fulani. Inamchukua mtu kama Kapama, uwezo wa kuifikisha Simba pale hana, lakini Kagera Sugar, ndio maana malengo ya Kagera Sugar, malengo ya Simba ni vitu vili tofauti. Kwa hiyo pale Kapama yuko comfortable, anacheza kwa sababu klabu yake haina malengo kwanza ya kuchukua kombe, ina malengo tu ya kujinasua kutoka ligi, kutoka kucheza playoff, isishuke daraja. Lakini Simba sio malengo hayo. Simba ni kuchukua ligi na kuchukua vikombe vyote na kucheza makombe yote ya CAF. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba shabiki anayetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, huyo ni mnafiki kabisa. Na pia huko alikokwenda wasimwamini, anaweza kesho na kesho kutwa pia akawaacha solemba. Kwa hiyo tuwe makini na upenzi wetu. Mbona mimi ni shabiki wa Simba, lakini na marafiki wengi sana wa Dar es Salaam Young Africans. Ni marafiki zangu na tunashauriana 1 2 3. Kunatokea mikataba hivi, tunaingia mikataba, tunapiga maisha, maisha yanaenda. Kuna watu wanaona mimi ni wa thamani kwamba naweza nikambadilisha mawazo, tukapiga story. Mtu kama rafiki yangu Godi Yanga, Mwalimu Yanga, si ndivyo? Ni washikaji zangu mimi, wakina Frenki, si ndivyo? Wakina White Mapesa, wakina Sekeli, wote ni washikaji wangu, wakina Makame. Lakini tunapokutana siku ya game ya Simba na Yanga, tumaadui. Huyu anakaa kushoto, mimi nakaa kulia. Hatuna hata ukaribu. Lakini kwenye game hizi za kawaida tunakaa pamoja, tuna summarize, tunashangilia, tunajua kabisa kwamba huu ni this is football. Kuna maisha baada ya mpira. Yote kwa yote, tusilete ushabiki maandazi wa kutoka huku kwenda huku kwa sababu ya pesa. Pesa ni sawa, ndio kila kitu kwenye maisha, lakini ule uthamani wako kwa jamii inayokuzunguka, mimi naamini kabisa wewe unashusha brand yako.
Malizia na timu ya taifa hapo, umezungumzia kwamba mnapokutana kwenye jambo la pamoja mnakuwa pamoja. Timu ya taifa imeitwa, ina michezo hapo karibuni. Nini ambacho unaongea walau kwa ufupi?
Ya kiuzalendo lazima tujitokeze kwa wingi tarehe 4 timu yetu inakwenda kucheza game hapo. Naamini kabisa uzalendo kwanza. Twende tukahamasishe Mambo yale kusema kwamba mchezaji wangu yuko kule akifanya vizuri yule unashabikia, huu sio uzalendo. Kikubwa tuombe Mungu timu yetu ifanye vizuri, at least mashabiki kama vile wameisusa Taifa Stars, lakini mimi naamini tutasogea, tutaenda kujoin vizuri, tutawashabikia ili watupe matokeo ambayo sisi tutafurahi nayo.
Sasa nikushukuru sana Sam Simba.
Hamna neno brother, asante.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.